That your blessing will overtake us, oh God. Father, I pray that your blessing overtake them, oh God. In anything that they do, oh God, let your blessing overtake them, oh God. Father, we also pray for the word, oh God.
Amen.
Father, as we are hearing the word, oh God, Father, let hear the word and the word changes, oh God. And let us be the doers of the word, oh God, as we listen to the word, oh God. Father, let this word sink within our hearts, oh God. May this word, oh God, change the way we live, oh God. Change the way we conduct ourselves, oh God. Father, let us not be the same again, oh God, after this word, oh God. Father, we say thank you, oh God. Father, pray for the congregation, oh God. Father, let this place be filled with your Holy Spirit, oh God. Father, let this Holy Spirit overtake this place, oh God. Father, we say thank you, oh God. Father, we know that you are faithful, oh God, through generations and generations, oh God. Father, we thank you as your word never changes, oh God. You still the same forever and will continue to be the same, oh God. Father, we thank you, for in Jesus' name have I prayed. Amen.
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 Haya, tunaenda kusikiliza mahubiri.
We're going to listen to the Word of God.
Nimekuomba tulia mpendo mahali ambao uko.
I'm going to ask you to stay wherever you are.
Najua Mungu wa mbingu atasema na wewe magharibi ya leo.
I know the God of heaven will talk to you today.
Karibu sana kwa mhubiri wetu.
Welcome to this preacher.
Karibu sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Ya, jambo la kwanza tunashukuru Mungu
First thing first, we thank God to be in this place.
kuwa mahali hapa ni kwa neema ya Mungu.
It's by His grace.
Mungu asifiwe sana.
May God be praised.
So jambo la pili tunashukuru kwa wewe ambaye umekuja
And the second thing, we thank you were able to make it to here to listen to the Word of God.
kusikiliza maneno ya Mungu. Mungu akubariki sana. Jambo la tatu tunashukuru kwa baraza
And the third thing, we thank the leadership of the church
kwa kuweza kutupatia nafasi
to give us this opportunity
ili tuweze kuchangia maneno ya Mungu.
so that we can share the Word of God.
Mungu abariki sana baraza.
May God bless the leadership of the church.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
So kitu ambacho tutakwenda kufanya
The thing that we are going to learn or to do
ni kuomba Roho wa Mungu atusaidie
is to ask the Holy Ghost to help us
ili tuweze kusikiliza maneno ya Mungu
so that we can listen to the Word of God
na yafanye kazi ndani yetu.
and the Word of God to minister to us as well.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
So wale walikuwa jana kumaombi,
To those who had a prayer meeting yesterday,
hapo hapo ndipo tutakazia leo.
and that's where we are going to conquer it.
Hapo hapo ndipo tutakazia.
And that's where we're going to conquer it.
So hata muda wetu unakwenda,
Even if our time we're running a bit behind,
lakini itakuwa vizuri tusikilize mpaka ukingo.
but it will be nice to finish the preaching.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Yes, tusisikilize tukipande tunaondoka,
Let us not just listen to half message and leave,
lakini tujipe moyo tusikilize mpaka mwisho.
but let us try to listen to the end of the preaching, please.
Hapo ndipo tutakwenda kuelewa.
And that's where we're also going to fathom the preaching.
Basi tutakwenda kusoma neno letu la kufungua
We are going to read our opening word
katika kitabu ambacho tunazoea sana kusoma.
with the gospel that we normally read.
Tusome katika kitabu cha Mhubiri
Let's read in the book of Ecclesiastes.
1
Ecclesiastes chapter 1.
1 hadi 2.
Ecclesiastes chapter 1 from verse 1 to 2.
Ndio.
Ecclesiastes chapter 1, verse 1 to 2. My Bible reads, the word of the teacher, son of David, king in Jerusalem.
Yes.
He says, meaningless is meaningless, says the teacher. Amen.
Amen.
Ecclesiastes chapter 1, verse 1 to verse 2.
Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Maneno ya Mhubiri mwana wa Daudi, mfalme katika Yerusalemu. Mhubiri asema, ubatili mtupu, ubatili mtupu, mambo yote ni ubatili.
Mhubiri asema.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So hapa tunasoma ni mahali ambapo kutatuingiza kwetu tuko tunaelekea.
The place where we just read is where it's taking us, where we are heading.
So ni mzuri tufate vizuri, tujue kwetu tunatoka,
So it's good for us to follow carefully to know where we are coming from and to also know where we're going.
tuone kwetu tuko tunaelekea. So hapa ni mhubiri anasema
So here is the preacher saying,
mambo yote ni ubatili.
It says, vanity upon vanity.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So kusema mambo yote ni ubatili, huyu mhubiri aseme hivi, mtoto wa Daudi,
To say everything is meaningless. He said David, the preacher, the son of David,
manake alifanya uchunguzi.
he truly tried to look deep.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akasema kuwa mambo yote ni ubatili.
And he said, vanity of vanities.
Sasa ni mambo gani huyu mhubiri alikuwa akizungumzia?
What are the things that this preacher was speaking about?
Alikuwa akizungumzia mambo ya mwili.
He was touching on the things of the flesh.
Sasa katika uchunguzi wake
And after looking upon these things,
alikuja kugundua kuwa mambo yote ni ubatili.
and he found out that vanity of vanities.
So ukisoma hiki kitabu
And when you read the book of Ecclesiastes,
utaona jinsi alifanyaka uchunguzi wa mambo tofauti.
and you see how he tried to look upon things deeply,
Ndio maana akakuja kuleta hii kauli akisema mambo yote ni ubatili.
and that's why he brought this saying of saying, vanity of vanities.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So mambo ya mwili aligundua kuwa ni ubatili.
So he found out that the things of the flesh are vanity upon vanities.
Sasa katika sisi Wakristo wa siku za mwisho
And to us Christians of last days,
tunasumbukiaka mambo gani?
what are the things that troubles us?
So siku ya leo tutakwenda kuangalia.
So today, we are going to look.
So hii ni swali kwako na kwangu.
This is a question for you and I.
Mambo yetu ya nje, mambo ya nje
To the things outwardly and the things within,
na mambo ya ndani, tunajishughulisha ama tunalinda sana mambo gani?
what are the things that we protect at all costs?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunalinda ama tunajishughulisha na mambo gani?
What are the things that occupy our minds?
Jambo la kwanza, mtu anakuwa analinda kitu cha thamani kwake.
The first thing, a person protects what is more valuable to them.
Kama umenunua gari ya bei,
If you have purchased an expensive car,
utalinda ile gari kwa nguvu zote.
you are going to protect that car at all costs.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Utaiweka ile gari ndani ya garage,
You put that your car, your expensive car, into the garage.
utaweka gari insurance.
You make sure that your car is insured.
Kuna changamoto Ukristo unapitia siku za mwisho.
And today's Christians, the things that we go through, amen,
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu ambavyo tunajishughulisha navyo.
they're the things that occupy ourselves.
So ni vitu gani mimi na wewe tunajishughulisha sana?
So what are those things that occupy our minds more than anything?
Swali inakuja, je, ni vitu vya ndani
Is it the things inside, or is the things outwardly?
ama ni vitu vya nje? Sasa mhubiri alisema vitu vya nje vya mwili ni ubatili.
So the preacher has spoken that the things of the flesh are vanity of vanities.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama mtu unajenga nyumba,
If a person builds a house,
unakuwa unapendezesha ndani kwanza.
you make sure that inside looks fine.
Kuna nyumba zingine ukiona nje
There's other houses where you look outside, they look very terrible.
zinaonekana vibaya, lakini ukienda ndani ya nyumba utaona nyumba nzuri sana.
But when you go inside the house, you see the house is shining.
Sasa wewe ukitengeneza nyumba unapendezesha nje,
So if you build a house and you make sure outside looks nice,
kisha ndani ni pachafu,
and out inside is very dirty, what are the people going to say?
watu watasema nini kwako? Umechanganyikiwa.
They say that you are being confused.
Kwa maana unapasha kwanza kupendezesha ndani,
Because you must make sure that inside it looks good.
kwa maana ndani ndipo utakuwa unaikaa unalala.
Because inside is where you'll be sleeping and sitting.
Sasa nje utakuja kudili na nje baadaye,
So you come to deal with outside later on.
lakini hautakamata sima, choka, mapendezesho yote unatia nje,
But you're not going to take all the decorative things and put them outside.
lakini ndani unakuwa pachafu.
And inside is very dirty.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So sisi kama Wakristo kuna vitu ambavyo tunalinda sana,
So us as Christians, there's the things that we protect at all costs.
vitu vya nje.
The things that are outwardly.
Tunajishughulisha sana na vitu vya nje,
We occupy ourselves with the things outside,
lakini ndani hatuna habari, wasituambie.
but inside is filthy as rats.
Lakini ndani hatujali,
But inside we don't care.
lakini nje ndio tunajishughulisha,
But outside is where we occupy ourselves.
lakini nje ndio tunavilinda na nguvu yote.
The things outside is what we protect at all costs.
Akili Katika vitu vya nje,
With all our strength and all our mighty, we protect the things outside.
lakini vitu vya ndani wasituambie hatuna habari.
But with the things inside, we don't want to hear about them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Hatujali wasituambie hatuna habari.
We don't care for the things inside.
Na ndio maana unakuta tuko Wakristo
And that's why you find out that we become Christians.
hatueleweki tunaelekea wapi.
Christians who cannot be fathomed. We don't know where we're coming from or where we're going.
Tunakuwa Wakristo tunalinda vitu vyetu vya nje,
We become Christians who protect the things outwardly.
tunalinda cheo chetu, tunalinda utajiri wetu,
We protect our ranks. We protect our riches.
tunalinda majina zetu, tunavilinda na nguvu zetu zote.
We protect our names. We protect all those things with all our mighty.
Kwa maana vitu kama hivyo ndio vinachukua akili na mawazo yetu yote.
Because those type of things, they are the ones that occupy our mind.
Lakini vitu vya ndani wasituambie hatuna habari.
But the things inside, we don't want to hear about them or we don't care at all.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunalinda tuwe na cheo.
We protect our name so that we can have an influence.
Na ndio maana unakuta makanisani kuna watumishi wa Mungu wanalinda vyeo vyao.
That's why you find in churches, leaders are protecting their ranks.
Kama ni pastor, kama umwiti pastor anakuchukia.
If they are pastors and you don't call them by pastors, they start having a beef with you.
Manake yeye analinda ile cheo.
So they protect their position.
Yeye analinda ile kujulikana.
They protect their influence.
Lakini maisha ya ndani usimwambie ana habari.
But the things inside, they don't want to hear about them or they don't care.
Njoo kisi Ukristo umeshageuka hivyo.
And that's how Christianity has become.
Ukristo umetoka katika msingi.
Christianity has left its foundation
Kwa maana tumetupa mambo ya ndani,
because we have left the things of inside.
tunashughulikia mambo ya nje.
And now we occupy ourselves with the things of inside, outside.
Ndio maana Ukristo wetu umekufa,
And that's why our Christianity is dying.
sababu mambo ya nje ni ubatili, ni mambo ya kufa.
Because the things of outside is vanity of vanities.
Kwa maana maandiko yanasema mambo ya ubatili ni mambo ambayo yako na mwisho.
Because the scripture says, it said vanity are the things that have an end.
Na ndio maana tumekuwa Wakristo, mawazo yetu ni mambo ya nje.
And that's why we become a Christians with all our thoughts in the things of outside.
Tunamtumikia Mungu, tunakuja kanisani, lakini tuko pale kimwili, kiroho tuko sehemu nyingine.
We serve God. We serve God with our flesh, but spiritually we are somewhere else.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kwa maana tunajishughulisha sana na mambo ya nje.
Because we occupy ourselves with the things outside.
Na katika mambo ya nje, hapo ndipo dhambi zinazaliwa.
And with the things of outside, and that's where sin gets born.
Kwa maana dhambi zinatokana na mambo ya kuharibika
Because sin, it comes with the things that has an end.
katika mambo ya tamaa.
With the things has an end.
Na hapo ndipo dhambi zinakuja.
And that's where sin is born.
Na hapo ndipo dhambi zinatutawala.
And that's where sins occupy us.
Na hapo ndipo mauti inakuja.
And that's why death came.
Katika dhambi ni mauti.
By death, sin brings death.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana katika Ukristo wetu wa siku za mwisho
And that's why of our last days Christianity,
tunamtafuta Mungu pa intérêt.
we seek of God because of the benefit that we get.
Wakati unahitaji mambo yako ya kimwili ya kidunia,
When you want the things of this world,
ndipo unaanza kumtafuta Mungu.
that's when you start seeking God.
Unakuta mtu kwa sababu magonjwa inaisha kusumbua mwili, unaona kifo kinakuja,
You find a person, because sickness has troubled them for a while, and you see something that is coming, and that's why you become a prayer warrior.
ndio unakuwa muombaji, mama muombaji hata. Kwa sababu unahitaji nyumba, ndio unatafuta uso wa Mungu siku na mchana.
Because you want a house, that's why you look for the face of God day and night.
Tunakuwa Wakristo wa intérêt sababu tunashughulikia na mambo ya nje ya kuharibika.
We become the Christians who seek for God where we are in need of Him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Msimamo wetu unatokana na tunahitaji nini.
The way we stand is based on something that we receive.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati uko bien haujali kabisa.
When you are well, you don't care.
Yaani haujali na vitu vya Mungu.
You don't care about the things of God.
Lakini wakati disease enter body,
But when the illness enters you,
ndio unajua kumbe Yesu anakuwa.
and that's when you start knowing that God exists.
Kwa sababu tumetoka katika msingi wa Kristo.
Because we have left the foundation.
Tunashughulikia mambo yasiyofaa.
And now we occupy ourselves with the things of vanity.
Na ndio maana tumekuwa Ya mwili,
Because we only look for things that pleases our flesh.
lakini mambo ya roho, mambo ya ndani wasituambie, hatuna habari.
But the spiritual things, we are not interested in them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Mambo ya ndani wasituambie.
The things inside, we don't care about them.
Na ndio maana maandiko yanasema kuna watu wanatembea ni wazima,
And that's why the scripture says, there's the people who work, who are walking,
lakini wameshakufa zamani.
but they have already passed.
Uhai ni ndani yetu sisi.
A life is within us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndani ya mioyo yetu ndipo kunapatikana uhai.
Within our hearts, that's where we find life.
Tusome maandiko.
Let's read the scriptures.
Tusome Methali 4:23.
Let's read the Psalms.
4:23.
Psalms chapter 4, verse 33.
Yeah.
Tusome katika jina la Yesu. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima.
Ndio.
Amen.
Sorry, it's Proverbs chapter 4.
Verse 23.
Proverbs chapter 4 and verse 23, please. Proverbs. My Bible reads, keep thy heart with all diligence, for out of it are the issues of life. Amen.
Maandiko yanasema linda moyo wako kuliko kitu chochote kile,
The scripture says, it said, keep thy heart with all diligence,
maana hapo ndipo kunapatikana chemchemi ya uzima.
for out of it are the issues of life.
Hapo ndipo uzima wa milele unapatikana.
Within a person's heart, that's what life is.
Maanake sasa Wakristo wa siku za mwisho, sisi Wakristo
So which means the last days Christians like us here,
tunajishughulisha na mambo ambapo hakuna uzima.
we occupy ourselves with the things where there's no life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapo ndipo tunajishughulisha sana.
That's where we occupy ourselves.
Lakini maandiko yanasema tulinde mioyo yetu,
But the scripture says, it said, guard your hearts above all else,
kwa maana pale ndani ndipo kunapatikana chemchemi ya uzima.
for it determines the course of your life. Amen.
Hakuna mahali pengine tutapata uzima.
It said there's nowhere else that we will find the life.
Ndani ya mioyo yetu ndipo kunapatikana chemchemi ya uzima.
It's within our hearts. That's why we find life.
Tukishughulika na tukilinda mioyo yetu,
If we protect our hearts at all costs,
hapo ndipo kutazaliwa matunda mema.
that's why the good fruits will come out.
Ukiona mtu anatenda mema,
When you see a person doing good,
kwa sababu anashughulikia moyo wake.
it's because they occupy themselves with the good things that produce good fruits.
Katika moyo ndipo kunatoka matunda mazuri.
It said out of the heart, that's where the good fruit comes.
Katika moyo ndipo kunatoka tunda lililo njema.
It said out of the heart, that's where good fruit comes.
Kwa maana katika moyo ndio matendo mazuri yanapatikana.
Because out of the heart, that's where the good deeds are found.
Tutakuwa na njia njema kupitia moyo.
We will have a good thing through the good heart.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Katika moyo hapo ndipo kunatoka yote.
Through the heart, that's where everything comes from.
Matendo mema, upendo,
Good deeds, love,
hapo ndipo kunatokea.
that's where they come from.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Lakini kwa sababu tunajishughulisha na mambo ya kuharibika,
But because we occupy ourselves with the things of vanity,
ndio maana tumekuwa Wakristo wa chuki.
that's why we are becoming Christians of jealousy.
Hapo ndipo kunatoka masengenyo,
And that's where gossiping comes from.
kwa sababu unapenda uwe bora kuliko mwenzako,
Because you want to be better than your mate or your friend.
utachukia wenzako, kwa sababu huyu anaimba vizuri kuliko mimi,
And that's where you start hating your friend. Because this person sings well than me.
kwa sababu wewe unashughulikia usifiwe.
Because you are only occupied with praises.
Inakuundia roho ya tamaa ya kuwa bora kuliko mwingine.
And you become jealousy of another person.
Hayo ndiyo mambo ya nje, kwa sababu wanadamu wakuone kuwa wewe unajua kuliko wengine.
He said that's the things of outwardly. You do things so that people can see that you are better than this person.
Hapo ndipo kunatoka chuki,
And that's where slander comes from.
kunatoka masengenyo.
That's where problems come from.
Hata hapo ndipo kuna watu wengine hata wanauana.
And that's where even They protect their influence at all costs.
Kuna watu wengine wanalinda cheo chao hata wanaweza ua watu, hawajali.
There's other people who protect their positions. They can even kill people so they can have their positions.
Kuna watu wengine wanalinda mali yao, wanaweza kuua hata milioni ya watu, hawajali.
There's other people who protect their prosperity. They can even kill others so that they can have their
Mambo kama hayo yameingia makanisani.
All those things have entered the church.
Ni vigumu kutofautisha kanisa na politiki ya nchi,
It's very hard to differentiate the church and the politicians.
kwa sababu kanisa tumetoka katika msingi wa Kristo.
Because the church, we have left the foundation.
Tunasumbukia mambo Yesu Kristo alituambia tusiyasumbukie hayo.
And now we are occupied with the things that Christ warned us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Na ndio maana makanisa kumekuwa chuki,
And that's why churches, there's jealousy, there is separations.
matengano, kila mtu anapenda kuwa mkubwa kwa mwingine.
Everyone wants to be bigger than another person.
Kuna watu wengine watafanya njia yao yote juu ule iwe tu juu ya ule.
There's others who will do things so that they can be able to embarrass another person.
Je, katika hayo kuna uzima wa milele?
So through those things that we found here, can we find life there?
Haya yote Mfalme Sulemani alizungumza akatuambia ni ubatili,
With all these things, the King Solomon told us that this is vanity of vanities.
kwa sababu aliyapata hayo yote,
Because he was able to witness all those things.
lakini kwa mwisho akakuja kugundua kabisa
But at the end, he came to find out that it's vanity of vanities.
ni ubatili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
So
So the church,
kanisa tukitoka katika msingi wa Kristo
if the church leaves the foundation of Christ, we are going to be disappointed.
tutaangamia. Unakuta mtu ndani ya kanisa hapo anaomba Mungu, lakini kuna waza mambo mengine.
You'll find a person in the church, he's praying, but he's praying, but he's also thinking about other things.
Unajua kitu kile unapenda unakikamata cha thamani sana ndani ya maisha yako,
You know, the thing that you love, you hold them at high position.
kinakutawala akili yote.
And those things occupy your mind.
Kila wakati utakuwa unakifikiria, unakiwaza.
And at all times, you think about all those things.
Unakuta mtu yuko naomba, lakini mawazo yake kuna waza nyumbani, iko na waza ile gari wataiba, iko na waza mama yake, iko na waza baba yake, iko na waza watoto, hapo na waza hayo yote.
You'll find a person who is praying, but all their thoughts, they are home. They are thinking about their house or their car. They are thinking about their mothers. They are thinking about their fathers. They are thinking about their children. They are thinking about all those things.
Maandiko yasema tusiwaze hayo.
The scripture says, he said, you must not think about those things.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Lakini sasa ni kitu gani tunaweka priority?
But what is the things that we put at high position?
Hayo yengine yote yanakuja baadaye.
With all these things comes later.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Hayatuambia tuchukie wa ndugu zetu,
He has not said that we must hate our brethren, to hate our fathers or our children.
tuchukie watoto wa baba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Lakini tunajishughulisha na nini?
But we occupy, what are we occupy ourselves with?
Tunajishughulisha na nini?
What do we occupy ourselves with?
Tunalinda sana nini?
What do we protect our most?
Je, tunalinda mambo ya ndani
Do we protect the things of inside?
ama tunalinda mambo ya nje?
Or do we protect the things outwardly?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Na ndio maana katika Ukristo wa siku za mwisho
And that's why with last days Christianity,
tumekuwa Wakristo wa kutangatanga,
we have become Christians who does not have foundation.
kwa sababu tuko tunatafuta nia ya mioyo yetu ya nje.
Because we are seeking of things that pleases our flesh.
Na ndio maana Wakristo wa siku za mwisho
And that's why the last days Christians,
wanapendaka mahubiri ya kuwa mutabarikiwa.
they lack prosperity messages.
Wanapendaka wahubiri kuwa Mungu atakufanikisha.
They lack prosperity messages.
Lakini hayo mahubiri ni ya kuzimu.
But those preachings are from Hades.
Hayo ni mahubiri ya ubatili.
Those preachings are vanity.
Lakini mahubiri ya kweli ni kuhubiri tulinde mioyo yetu, kwa maana hapo ndipo kunapatikana chemchemi ya uzima.
But the true preaching is to protect our hearts. Because that's where we find the source of life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Ufanikiwe kimaisha,
If you are very prosperous in your life,
lakini kama ndani yako umekufa,
but within you, if you are dead,
mafanikio yako ni ubatili tu.
that prosperity of yours is vanity of vanity.
Uko kama mzoga umekufa.
You have become like a dead body.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunalinda nini sana?
What do we
Kuwa tulinde mioyo yetu kuliko chochote kile tulindacho.
The Bible says we must protect our hearts at all costs.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Tutalinda mioyo yetu namna gani?
How are we going to protect our hearts?
Tutalinda mioyo yetu namna gani?
How are we going to protect our hearts?
Wakati tunatafuta uso wa Mungu,
When we seek of the face of God,
tunakuwa tunamwambia Mungu nini?
what do we tell God?
Hapana kila siku, oh Mungu, angalia hitaji yangu lile, angalia hitaji yangu lile.
It's not always. It said, God, look of my needs, have this need and that need.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Mungu akitutizama
If God looks upon us,
anasema kama hawa ni unafiki.
He said, these people are very hypocrite.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kwa Mungu tunatafuta
Our God we seek
uzima wa milele.
life
Katika mioyo yetu ndio tunagombanisha.
within our hearts, and that's where we find problems.
Kwa maana wakati tutalala, tulale na Kristo, tuko na uzima.
Because when we die, to die with Christ, that's why we'll have life.
Wakati Kristo atakuja kuchukua kanisa,
And so when Christ returns to take his church, he will find our hearts to be in the right place.
atukute mioyo yetu iko safi. Kristo hatakuja kuangalia cheo chako.
Christ is not coming to look at your rights.
Kristo hatakuja kuangalia mali yako.
Christ is not coming to look at your prosperity.
Kristo hatakuja kuangalia uzuri wako.
Christ is not coming to look upon your beauty.
Kristo atakuja kuangalia cheo chako.
Christ is not returning to look upon your rights.
Kristo atakuja kuangalia umri wako.
He's not coming to look upon your age.
Hatakuja kuangalia kabila wewe ni nani.
He's not coming to look of your tribe that you came from.
Kristo anajali yaliyo ndani, yaliyo nje hayamhusu.
But Christ wants to look the things that you have inside.
Kwa maana yaliyo nje na ya ndani hayapatani.
Because the things of outside and inside does not go along.
Yaliyo nje ni giza, yaliyo ndani ni mwanga.
Because the things of outside is darkness, but the things of inside, they are lights.
Na ndio Kristo anaangalia.
And that's what Christ looks upon.
Kwa sababu ya nje yakitengamana
Because the things of outside does not unite,
itaunda matunda mema.
it will come and bear good fruits.
Unaona resultat ya ndani kutengamana
You see, the results of outside to not become to not be together.
ni matunda mema.
Amen.
It's the good fruit. If you see the inside is good, everything that will bear will be good thing.
Ukiona mtu ni wa upendo sana, hapana wa unafiki, ujue ndani kumelindwa,
If you see a person is very loving, not a hypocrite, you need to know that inside is bad.
ndani kuko safi.
He said, if you see a person bearing a good fruit, that means inside is good.
Ukiona mtu anapenda Mungu kuliko kitu chochote kile katika maisha yake,
If you see a person loves God more than anything in his life,
bila intérêt yoyote,
without any interest that they have in that thing that they're doing,
ujue ndani kuko kitu.
you need to know that within them there is something.
Kama ndani kuko sawa, ijapokuwa shida ya kimwili, utasimama imara.
If inside is well, even if problems of outwardly comes, you will stand still, and sicknesses will come, you will pray.
Magonjwa yatakupiga, utaomba Mungu. Shida itakukumba, utatafuta uso wa Mungu.
The problem will come, you will seek the face of God.
Hautajali shida ya wanadamu, hautaijali chochote kile, kwa maana ndani kunalindwa.
You will not care of the problems that you're passing through. You will not care of those problems, because inside is protected.
Utasimama.
You will stand.
Mkristo wa kweli anakuwa consistent, wanasimama imara pale ambapo wako wanasimama.
A true Christians, they're always consistent. They always consistent in the things that they do.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Ukiona Ukristo wa kukubalika na kutoa,
If you see a person who is a lukewarm,
ni kuko vya tafuta.
is they are looking for something.
Ukitafuta mafanikio ya kimaisha,
If you look for prosperity in this life,
kanisa sio sehemu ya kutafuta mafanikio.
a church is not that place.
Kwanza ukikuja kanisani utafute mafanikio, ndio utakufa masikini.
Because if you come to church for prosperity, you will die poor.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukitafuta mafanikio, uende makazi nje kule tafuta, fanya business tafuta.
When you look for riches, you must go outside and work. You must start a business.
Lakini ukija kanisani unakuja kutafuta uzima wa milele.
But when you come to church, you come to seek for everlasting life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Ndio tunakuja tafuta hapa.
That's what we are coming to seek here.
Tunalinda nini?
What do we protect at most?
Tunalinda nini usiku na mchana?
What do we protect at most day and night?
Mchungaji akisema tumuombe Mungu, kitu cha kwanza kuweka mbele ya hitaji yetu
When a pastor said, let us pray, the first thing we should put above anything else is to say, God, protect my heart.
ni kuambia Mungu, nilindie moyo, nilinde moyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Nilinde moyo nisije kupoteza, kwa maana tukipoteza tunakosa uzima wa milele.
He said, God, protect my heart so that I cannot lose. Because if I lose, we will not have the everlasting life.
Ile ndio hitaji kubwa ya Mkristo.
He said, that's the great need of a Christian.
Bwana Yesu asifiwe
They will give you.
Kanisa sio nafasi ya mfumo, hapana.
A church is not where we can find witchcraft.
Ukihitaji mafanikio ya haraka uende kwa wafumu,
If you need quick prosperity, you need to go to a witch.
lakini kanisani tunakuja kutafuta uzima wa milele.
But at church, we come to sing of everlasting life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Katika uzima wa milele,
Through the everlasting life,
watu ambao wanalinda mioyo yao ni watu wanapenda neno la Mungu, wanasoma neno la Mungu, wanatafakari neno la Mungu, wanatafuta uso wa Mungu usiku na mchana.
the people who protect their hearts, they are the people who love the word, the people who read the word, the people who meditate upon the word, the people who sing of the face of God day and night.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Wako wanalinda mioyo yao, wanashughulisha na mioyo.
They are protecting their heart. They occupy themselves with the things of above.
Maombi yao ni mioyo, mahitaji yao ni mioyo,
He said that my heart, he said, my heart is to seek for everlasting life.
kila wakati wanawazia ni mioyo.
So every time they think, they think of the things of above.
Lakini Wakristo wa siku za mwisho
But today's Christians,
tunawaziaka mambo ya kidunia.
we only think of the things of this earth.
Hapo ndipo tunaona kuwa Ukristo unakuwa matata,
And that's why we find Christianity to become hard.
kwa sababu ukija katika Kristo unahitaji Mungu akufanyizie mambo ya kidunia,
Because when you come to Christ, you want Christ to do the things of this world, you will not receive anything.
hautapata kitu. Hapo ndipo unaanza kusema sasa, hapana,
That's why you start saying, oh God, forgive.
na ikale kwanza kunyumba, kuanzia nianze kuomba Mungu. Angalia sasa,
Before you start praying, you start looking around.
utajiri ni kwa Yesu.
Prosperity is when you are found in Christ.
Ukikuwa na Yesu ni utajiri unatosha.
When you are found in Christ, you'll be rich.
Hayo mengine yote yanakusumbua mimi na wewe kwa nini?
And with all the other things will come later. What is troubling you?
Maanake hatujui Yesu tuko naye.
If the things of this this world is troubling us, that means it said Jesus is over the billionaires.
Yesu ni juu ya mabilionea, Yesu ni juu ya watajiri wote.
It said Jesus is over all the rich.
Ukiwa na Yesu unakuwa na utajiri wote,
When you have Jesus, you have everything that you need.
utajiri ambao hauwezi hata kufikiriwa,
The riches that can never be reached.
utajiri ambao unashinda hekima ya wanadamu, utajiri ambao unashinda mawazo ya wanadamu.
The things that is above the knowledge of man. The things are above the knowledge of man.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Ni utajiri unatosha.
It's a great riches.
Tushughulikie mioyo
Let us walk upon our hearts.
ambapo tunaanguka tunajitakasa.
Where whenever we fall and we try to go back and purify our hearts.
Tushughulikie usiku na mchana mioyo. Tushughulikie usiku na mchana mioyo.
We must walk day and night for our hearts.
Tumulilie Mungu alinde mioyo yetu.
We must cry out to God and say, God, protect our hearts.
Tutafute uso wa Mungu usiku na mchana kwa sababu ya mioyo.
To seek the face of God day and night.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Mambo mengine
And all the other things
yatakuja baadaye.
will come later.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Ni bora tunaacha mambo yote, lakini tuna focus na kulinda mioyo yetu,
It's better we leave everything else, but for us to pay attention
ili shetani asikuje kutunyang'anya, kwa sababu shetani ni mwizi.
so that the enemy cannot come and take what is ours. Because the enemy comes only to steal.
Shetani haiko natafuta uzuri wako.
The enemy does not come to...
Shetani atafuti kagari kako.
Satan does not want to find your car.
Shetani atafuti kanyumba.
Satan does not need to find your house.
Hapana. Shetani anatafuta aharibishe kile kilicho ndani yako,
The enemy comes to destroy what is within you.
kwa sababu anajua kilicho ndani yako kina uzima wa milele.
Because he knows what is within you has an everlasting life.
Kwa maana kile kinakufanya unakuwa eternity,
Because it's what makes you to become, to have an everlasting life.
unakuwa wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome maandiko ya mwisho, tunakwenda kumaliza.
We are going to read our last scripture,
Wakorintho wa pili 4:16.
2 Corinthians chapter 6, verse 16.
Wakorintho wa pili 4:4
2 Corinthians chapter 4, verse 16.
verse 16.
What does your Bible say?
Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku.
Ndiyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ijapo okay, you can
2 Corinthians chapter 4, verse 16.
4 verse 16.
My Bible reads, for which cause we faint not, but though our outward man perish, yet ye inward man is renewed day by day. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Ijapokuwa utu wa nje unachakaa,
Even if our outward man perish,
ijapokuwa watu wakuite majina, ijapokuwa watu wakuite uko msazi, ijapokuwa
even if people call you names, even people call you crazy,
Ijapokuwa watu wakuite uko mchafu,
Even people call you that you are very dirty.
ijapokuwa watu wakuite wewe haufai,
But even people disregard you.
wakuite majina yote mabaya, lakini ndani yako kila wakati kunakuwa upya usiku na mchana.
They call you all the bad names. But within you, everything, at any time, you get renewed day by day.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
So ijapokuwa uonekane vibaya, ijapokuwa kanisani wewe ukwe mtu unataka cheo, ijapokuwa watu wanakuitaka vimajina vimajina, ijapokuwa katika jamii haufai,
Even if you look bad, even if in church you don't have any position, even if people call you names, even if in your community you are not that important,
ijapokuwa watu katika jamii wanakuona ukusomaka ukumshenzi, ijapokuwa jamii wanakuona uko mshamba, ijapokuwa watu jamii wanakuona kama huwezi kuongea chochote kile.
even if people in your community they see that you are not educated, even people see that you are not civilized, even if people see that you cannot speak,
Kuna watu wengine wanaona wengine watu kuwa hawa wataniambia nini,
there's other people who disregard others.
hawa kwenda kwa masomo.
They say this person is not educated.
Ijapokuwa hayo yote, lakini ndani yako
Even if they say all those things, but if within you,
kunakuwa upya usiku na mchana.
you are inwardly renewed day by day.
Unakuwa bora sana kuliko wale wanagombania cheo, kwa sababu una uzima wa milele.
You become better day by day because you have the everlasting life.
Lakini wale watu wengine wanasumbukia mambo ya kwao.
But those people who are troubled with the things of this world, praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Tunakwenda kumaliza.
We are going to finish.
Tunasumbukia nini?
What troubles us?
Tunalinda nini?
What do we protect?
Kila wakati tunatafuta uso wa Mungu.
At all times we seek the face of God.
Tulinde kile Yesu alitupea.
We must protect what God has given to us,
Kile kiko ndani yetu tukilinde kwa hali na mali,
so that we can protect what is within us at all costs.
kwa uvumba wote tukilinde.
In any situation, to protect what we have.
Tuache watu hata kama watatubeba vyote vile,
Even if people can take whatever that we have,
lakini tulinde kile kiko ndani yetu.
but let us protect what is inward.
Ayubu aliacha yote,
Job left everything, and he did not care,
hakujali, kwa maana alijua haya mambo yanaenda ni ya kuharibika.
because he knew that the things of this world are vanity of vanities.
Aligagamia kile kilicho ndani yake.
He protected what is within him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Tulinde kilicho ndani yetu,
Let's protect what is inward,
tusije kunyang'anywa,
so that the enemy cannot come and steal from us.
na hapo ndipo tutakuwa Wakristo hodari.
And that's why we become wise Christians.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Lakini tukishapoteza kile kiko ndani yetu,
But when we lose what is within us,
tutakuwa Wakristo machachari.
we'll become a weak Christians, weak vessels.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kama kanisa inaanguka,
If the church is falling these days,
kwa sababu kanisa imetoka katika msingi wa katika direction yake.
it's because the church has left the foundation.
Kanisa ilikuwa inaenda hivi, imeacha direction, inaanza enda hivi.
The church was built on this foundation, but now it's built on another foundation.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Ya mambo ya kidunia, mambo ya nje.
The things of this world.
Na ndio maana kunakuwa watu wengine
And that's why you find some other people,
wanatafuta miujiza kuliko kitu chochote.
they seek for miracles more than anything.
Hata wafanyiziwe miujiza maelfu,
Even if they can perform millions of miracles,
lakini kama ndani hakuna kitu ni bure.
if nothing is inside you, it's nothing.
Hata sasa wakuprofesea sasa, Bwana Yesu asifiwe sana.
Even if they can prophesy over you, praise Jesus.
Hata wakuprofesai na vifanyike,
Even if they can prophesy that you will prosper,
lakini kama ndani hakuna,
but if inside is empty, it's surely nothing.
ni bure.
It's nothing. It's vanity of vanities.
Muujiza mkubwa, muujiza mkubwa ni kuwa na Kristo ndani yetu, kwa maana Kristo ndiye muujiza.
It's vanity of vanities. The greatest miracle is to receive Christ, to have Christ within you. Because Jesus Christ is the miracle.
Kupokea mali sio muujiza, kupokea magari sio muujiza.
To receive Christ is a miracle. To receive cars is not a miracle.
Muujiza ni Kristo.
The true miracle is to receive Christ.
Kristo akiwa ndani yetu ndio muujiza.
When Christ is within us, that's a miracle.
Hatutafuti yengine muujiza isipokuwa Kristo.
We are not seeking for any other miracle.
Kristo ni muujiza tosha ndani ya maisha yetu. Amen.
Christ is a great miracle in our lives. Amen.
Mungu awabariki.
May God bless you.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana